Asante sana Mheshimiwa Eugene. Wasalamu alaikum. Mimi nikisimama hapa ni baba watoto watatu Waislamu. Mtoto wangu wa kwanza na wote wamezaliwa Uingereza, wako kule lakini wanakuja mwezi ujao. Mtoto wangu wa kwanza msichana anaitwa Hajara. Hajara kwa Kiislamu ni mawe, si ndio? Kijana ambaye anayemfuata anaitwa Shafik. Yeye ni mchezaji wa mpira kule Chelsea. Alafu msichana wa mwisho ambaye anafanya udaktari kule Cambridge anaitwa Salima. Na mimi nimekuwa na historia mrefu sana na Waislamu kule London, wakati wa Sheikh Balala, Bwa Mtume Swaleh, wakati Waislamu walipokuwa wakifukuzwa hapa na katili moja anaitwa Moi. Mimi ndio niliokaa nao tukaunda ile Waswahili Welfare Association kule London, na imechukua wengi Waislamu kule. Kwa hivyo nilipokuwa kule nikipigania nchi hii, Waislamu ndio walinilea mimi. Ndio kwa maana nimechukua Uislamu kwa hali nyingine. Nilipokuwa nagombania urais hapa, hata mimi niliibiwa. Na utawakuta wanasiasa wengi sana hapa. Utawakuta wanasiasa wako na ubinafsi. Hutamkuta yule mwanasiasa ambaye atasema hata WAJACKOYAH pia aliibiwa. Kweli rongo? Isipokuwa Baba Kalonzo Musyoka, Mama Martha Karua, Kioni na Mheshimiwa Eugene, au tumeungana tunaelewana, lakini wengine ni ubinafsi tu, ni kusonga tu karibu na baba, baba, baba. Hiyo ni mchana vile Sheikh amezungumza pale, lakini usiku wako pale Sugoi. Wakati tunapigana tukiwa kwa maandamano, hawaonekani. Sasa wameanza kujitolea moja kwa moja. Wanafiki hao, si ni wanafiki hao? Na baba, sisi tuko hapa kuchungia baba. Hatutaruhusu wanafiki kusonga karibu na baba. Wakija waingie tu, wale ambao waliochaguliwa kwa chama cha mzee waje tu. Mzee sio mtu wa kutawanya watu, lakini tutawaangalia na jicho pevu. Umeelewa Waislamu? Sasa mimi nitaongea tofauti kwa muda mfupi tu. Nitaongea mambo mangapi? Manne. Jambo la kwanza, Waislamu ama Uislamu ndio dini ya kipekee ulimwengu mzima ambayo imedhulumiwa na ikawekwa msalabani. Kweli rongo? Waislamu hawana holiday yao. Wakristo wako na holiday yao. Wakristo wako na Christmas yao. Ukikuta Wakatoliki wako free Sunday, wa Seventh Day Adventist wako free Saturday, Waislamu wanapewa lisali moja Friday. Nitaomba baba hapa akiwa hapa kwamba baba akichukua ushukani maendeleo ya nchi hii, Waislamu lazima watapewa holiday yao kila Ijumaa. Na mimi namuomba baba, baba anajua tushaongea. Ya pili, watoto wa Kiislamu katika nchi hii, watoto wa Kiislamu katika nchi hii wako na sheria tofauti kati ya wale watoto wa Kikristo katika nchi hii. Kuna ile kitu inaitwa Anti-Terrorism Act, na watu hawataki kuongea, ni kujibamba bamba tu, bamba bamba. Ongea ukweli. Mtoto wa Kiislamu wa Kiwaria, wa Kisomali, mtu aende katika polisi aseme ya kwamba huyu mtoto ni terrorist, huyo mtoto anashikwa, akipelekwa kule anawekwa ndani 14 days. Constitution inasema nini? When you are arrested, you should be produced before the court within 24 hours, si ndio? Mbona watoto wa Kiislamu wanawekwa kwa hiyo 14 days? Hiyo sheria ni mbaya, si ni mbaya? Na nyinyi ni wanasheria mko hapa, mbona mnakaa wanabunge? Mwangalie kule. Ya mwisho, manake najua baba yuko pale. Mimi nimekuja kuungana na baba kusoma dini ya baba, na sijaanzia leo, nilianza zamani na baba yake kule Uingereza. Bila baba sikuwa mtu mimi. Mimi niko shule ya baba kusoma, na nimesoma mengi mpaka hata nimepata moshi. Natembea na moshi katika tumbo yangu. Na ikiwa baba mwenyewe anaweza kuchukua hiyo moshi akae nayo, mimi ni nani nisichukue hiyo moshi? Na kwa kina mama Waislamu, kwa kina mama Waislamu nawashukuru sana wale ambao wako hapa, msife roho, msife moyo. Na katika serikali ya baba nitaomba baba tena kuwe na polisi maalum ya kudili na wale wakatili ambao wanapiga kina mama. Asanteni.